Unatazama Urejesho TV.
Somo langu linasema ya kwamba kufahamu roho ya mauti na madhara yake katika familia. Mauti na madhara yake. Sasa hivi tuko katika majira ya Krismasi, inanukia nukia. Watu wengi huwa wanakufa kwa ajali. Kuna vifo vya kutatanisha, kuna vifo vya ajabu ajabu kwa sababu ya majira ya Krismasi. Kwa sababu gani? Roho ya mauti inaongea, roho ya mauti ina kinywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mauti ni roho. Kama vile unaona nyumba ya tajiri, watoto wa tajiri ni tajiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nayo roho ya mauti inapotumwa inaanza kutafuta mtu. Mtu anaweza kawa barabarani anatembea, ile roho ikashuka. Ile roho inaposhuka unapigwa na bodaboda, pale pale unakufa, kwa sababu roho ya mauti imeagizwa. Inaweza ikawa imeagizwa kutoka kwenu kijijini au imeagizwa mahali popote unapoishi. Inua mikono yako useme, kila roho ya mauti inayonifuatilia haitanipata, haitanipata. Kila roho ya mauti iliyotumwa kwa sababu ya familia yangu haitanipata. Mpe Yesu Kristo makofi. Kwa hivyo mauti ni roho. Kuna watu hapa wanasikia kufa kufa, harufu ya kufa kufa. Ni kwa sababu gani? Shida sio wewe, shida kuna roho ya mauti inakutafuta. Inainua mkono wangu kama mtumishi wa Mungu chini ya Baba, ya kwamba kila roho ya mauti inayokutafuta haitakupata katika jina la Yesu. Kila roho ya mauti iliyolengeshwa kwako ninaipindisha katika jina la Yesu. Sema amen. Inua mikono yako, sema kila roho ya mauti iliyotumwa kwangu haitanipata katika jina la Yesu. Amen. Roho ya mauti inapotumwa kwako inaanza kutafuta, inaanza kutafuta. Utaanza kuota unakula nyama, utaanza kuota madoto ya ajabu ajabu, utaanza kuota vituko vituko. Hizo vituko leo tunaenda kuvifyeka na kuviondoa katika jina la Yesu. Mauti ni roho inayotembea, inatembea na mtu anasikia tu kunywa sumu, kunywa sumu. Ile roho ya mauti ilikuwa inamfuata kufa, kufa, kufa. Yaani yeye hata akikaa tu anaona kufa tu, kufa tu, kufa tu. Kuna watu wako hapa wana hiyo roho. Hiyo roho naienda kuiondoa leo katika jina la Yesu. Hiyo roho ya kufa kufa inayokufuatilia, ninatamka kwa madhabahu haya, hautakufa kwa jina la Yesu. Ina sauti ile roho, inaongea. Nimefika miaka, kuna binti mmoja hivi nimeshauri miezi miwili imepita, akaniambia mimi mama mtumishi nasikia kujiua. Nikamuuliza kwa nini unasikia kujiua? Sisi kwetu hatuolewi mpaka miaka 45 ifike. Kila binti kwenye familia mpaka miaka 45 ifike. Sasa mimi nimeokoka, kwa nini sijaolewa? Anasikia kufa kufa tu. Nikamwambia anayetuma hiyo roho atakufa yeye, lakini sio wewe, kwa jina la Yesu. Tukakamata hiyo roho tukaihamisha, mpaka leo huyo binti yuko hai na anaendelea na maisha. Kwa hivyo roho ya mauti huwa inaongea, inaongea na watu usiku, jinyonge, meza sumu. Wengine wanambeba kabisa mpaka sumu, anaziweka kabisa kwenye pochi na anaficha kwa usalama wake, ili atakapopata nafasi aweze kumeza ile sumu. Nina habari njema mchana wa leo. Kama kuna ndugu yako amekutegeshea sumu, atailamba mwenyewe kwa jina la Yesu. Kama kuna ndugu wa familia aliyetegesha sumu katika Krismasi, mnapoalikwa kijijini akutegeshee sumu, atakunywa mwenyewe hiyo sumu. Ukiona mtu sana anakujulia hali kila asubuhi, huyo ndiye mchawi wako. Anataka kujua ile sumu aliyokuwekea usiku, je, imefanya kazi? Ni kama wanandoa ambao unakutana nao barabarani wameshikana mikono.
Hawa wanafiki kabisa. Hamna upendo hapo. Unaona hatari kwa usalama. Yesu Kristo anasema jihadhari na nani? Wanadamu. Nimekuambia wanadamu hawafai. Wanadamu hawa hawa wanaokuambia ndio, kesho wanasema hapana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo marafiki zako unayesema ni marafiki, hao ndio wachawi. Leo ndio nimekuja kuwafyeka kwa jina la Yesu. Kila rafiki yako mchawi ninamfyeka leo kwa jina la Yesu. Nasema kila rafiki yako asiyekutakia mema nimekuja kumfyeka kwa jina la Yesu. Ndio maana nimevaa msalaba mwekundu. Kuna watu nitaua, kuna watu watapooza, kuna watu tutafyeka ndoa zao. Wanaokutakia mabaya kwa familia yako tunawafyeka leo kwa jina la Yesu. Mpe Yesu Kristo makofi. Kaa kwa kiti chako. Wewe jiandae tu. Mazuri yako mbele yako. Ondoa pressure. Shusha sukari yako. Leo ndio mwisho wa kung'ang'ana. Leo ndio mwisho wa mateso. Leo ndio mwisho wa kulia. Umelia vya kutosha. Leo Bwana anasema kilio chako kimefika mwisho. Hosea 3:14. Utasoma nyumbani. Mauti inaweza ikaingizwa mpaka kwa mifugo wako, wakawa wanakufa ovyo ovyo, wakawa kila ukifuga kuku wanakufa ovyo. Ni kwa sababu gani? Kuna roho ya mauti imeelekezwa kwako ili kila unachokifanya akiendi. Leo by fire by force utaanzisha vitu vidogo, utakuwa ni bilionea. Hiyo biashara yako unaoita ndogo ndogo, hiyo biashara itakufanya kuwa bilionea kwa jina la Yesu. Hakuna mtu anayeanza kupandia ngazi juu. Kila aliye juu alianza kupanda hatua. Hiyo hatua ulioanzia ndio hatua ya kufanya bilionea kwa jina la Yesu. Hiyo biashara yako inaitwa ya mama tilie, utanunua vifaa vya kisasa vya kupikia watu vyakula, vya kulia watu chakula, by fire by force, katika jina la Yesu. Ayubu anasema kuna matumaini ya mti uliokatwa, unaweza ukachipuka tena na machipuzi yake akawa na nguvu kuliko mwanzo. Ninaona unachipuka tena. Ulianza biashara ikaishia njiani, ninaona unachipuka tena, ninaona unachipuka tena. Ulikuwa na marafiki wa kueleweka, leo hii una marafiki hoi, lakini wako hai. Leo ninakuunganisha na watu wazuri, ninakuunganisha na watu wenye pesa, ninakuunganisha na watu wenye uwezo. Mpe Yesu Kristo makofi. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mimi kwenye simu yangu mimi nina watu 50 tu. Watu gani hawa? Watu 200 hawawezi wakakuchangia 100,000. Au unafuta kuanzia leo. Watu gani hao? Kila mkiingia kwenye daladala wewe ndio unalipa nauli. Futa majina yao, hawafai. Endelee niishie hapo. Nigonge kidogo niishie hapo. Mimi siwezi kuwa na marafiki kila siku mimi nakununulia na kununulia, wewe unifai, utanifilisi. Tunapiga chuma ulete, kumbe chuma ulete rafiki yako. Nibomoe. Yaani marafiki zako hawawezi wakakulipia chumba cha 40,000, umejaza kwenye simu, fyeka wote ubaki na wawili. Watu watanichukia. Nakabiliana na roho ya mauti. Hata marafiki ni mauti, wasiokusaidia wanafaa nini sasa? Nabomoa kabisa leo. Leo ni hatari. Ndio maana naambia nasema tugawe vitambaa vya hatari. Yaani kuanzia leo injili ni hatari, hatari. Haleluya. Mpe Yesu Kristo makofi.
Mambo yanayoleta milango ya mauti katika maisha ya familia. Ndio namaliza leo, nasikia kutoa mapepo sana. Leo nasikia harufu harufu za mapepo za watu wanasikia kufa kufa. Ndio nataka nifyeke leo ili usife, uwe bilionea, utusaidie kulipia redio katika jina la Yesu. Hata kanisani huku unaona watu wanaponiangalia, kuna mwingine ananishangaa shangaa, mimi nendaiwa au unaniambia nitatoka, utatokaje?